Kwa majina anaitwa Irene Alfonse, natokea AfroRoots. Sisi ni taasisi inayojihusisha na shughuli za kuwakutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo. Na leo tuko hapa kuwakaribisha katika event yetu inayoitwa The Night of Networking itakayofanyika tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024. Lakini event yetu hiyo itaongozwa nyuma kidogo na matukio mawili yatakayofanyika tarehe 25 na tarehe 26, ambayo tarehe 25 tunategemea kufanya charity work ambayo ni kwenda kuwatembelea watoto wenye ulemavu katika kituo cha Nyumba Ali pale Wilolesi na kuwasaidia mahitaji yao mbalimbali, lakini pia kwenda kutembelea hospitali ya Frelimo, specifically wodi la akina mama ambao nao wana mahitaji yao ambao tunategemea kwenda kuwasaidia. Na tarehe 26 tutakuwa na matembezi ya hisani au walk and pick, ambapo tutatembea hapa Manispaa ya Iringa, tutazunguka kuokota takataka. Kwa hiyo kwanza tunapenda kuwakaribisha kwenye hayo matukio mawili ambapo kila mtu anakaribishwa kushiriki, lakini pia anakaribishwa kuchangia chochote alichonacho kuanzia kwenye charity, yani kwenda kupeleka misaada mpaka siku ya kufanya usafi. Vikundi mbalimbali tunawakaribisha na wadhamini mbalimbali tunawakaribisha. Lakini sasa siku yenyewe ya tukio ya The Night of Networking ambayo ni tarehe 27 mwezi wa 7, tunategemea kufanya tukio letu pale hapa Iringa Sunset Hotel, ambapo kwenye tukio letu tutakuwa tuna shughuli mbalimbali zitakazofanyika, na tunapenda kusisitiza kwamba tukio letu sio semina. Ni usiku wa networking, ni usiku wa kukutana na wadau mbalimbali wa maendeleo, tukimaanisha wafanyabiashara, wajasiriamali, viongozi wa serikali, watu ambao haukutani nao tu huko mtaani, basi hapa tunakupa fursa ya kukutana nao. Ambapo siku yetu tutakuwa tuna panel discussion, yani tutatafuta wataalamu, tutawaleta wataalamu ambao watakuja kuzungumzia biashara za familia kwa muda mchache, kutupa highlight kuhusu biashara za familia. Lakini pia kutakuwa na hotuba ya mgeni rasmi ambaye atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Iringa, Bwana Kheri James. Na hotuba hiyo atajaribu kutugusia ni fursa zipi zinazopatikana serikalini ambazo zinahusu vijana. Lakini pia tutakuwa na muda wa kuweza kujulishana kuhusu biashara zetu, kuwatambua watu waliopo, na tutaendelea na siku yetu ya The Night of Networking. Sasa je, unawezaje kushiriki event yetu? Tunauza tickets ambao tickets zetu zinapatikana kwa aina mbili. Tuna ticket ya mtu mmoja ambayo inapatikana kwa shilingi 30,000, lakini pia tuna ticket ya meza moja ambao meza moja inabeba watu 8 na tunaiuza kwa shilingi 250,000. Na pia utakaponunua tiketi zetu, tunapenda kukumbusha kuwa 25% ya mapato yatakayopatikana kwenye ticket yatakwenda kwenye charity work ambayo nimeizungumzia hapo kabla, yani kuwasaidia watoto walemavu wa Nyumba Ali, lakini pia wodi la kina mama pale Frelimo Hospital. Tiketi zetu zinapatikana vituo kama Iringa Sunset Hotel hapa, lakini pia pale Jess Liquor Store na Tatua Hub.
Kwa majina anaitwa Paul Reginald Myovela, ni mkurugenzi mwenza wa AfroRoots Tanzania. Okay, kwa kukazia amezungumzia katika matembezi ya hisani ya siku ya usafi, ambapo tunategemea katika matembezi haya yataongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Iringa, Mheshimiwa Kheri James. Kwa hiyo tuwakaribishe sana vikundi mbalimbali, mashirika na mataasisi kuweza kushiriki zoezi hili muhimu na adimu kuwahi kutokea katika manispaa yetu ya Iringa.
Kabla sijazungumzia umuhimu huo, naomba nikupe recap kidogo kwa sababu hii tunasema ni The Night of Networking msimu wa pili. Kwa hiyo kulikuwa na msimu wa kwanza. Kwenye msimu wa kwanza tuliweza kuwakutanisha kama tunavyowakutanisha saizi, na watu waliweza kujenga mahusiano yenye tija na endelevu. Tunasema hivyo tukimaanisha nini? Kuna watu unatamani kukutana nao kwa muda fulani, lakini huwezi kukutana nao. Basi sasa sisi tunakupa nafasi ya kukutana na wale watu ambao unatamani kukutana nao, lakini umekosa mahali au nafasi ya kukutana nao. Kwa kama wewe ni mkulima unatafuta vendors wa kukuuzia vifaa vya kilimo, basi hapa unaweza ukampata mtu wa kukuuzia vifaa vya kilimo. Kama wewe una shule unataka kuitangaza shule yako, basi hapa unaweza kupata wazazi wenye watoto ambao wanaweza kuja kwenye Shule yako. Lakini kama wewe ni kijana unatafuta connections za kazi, hapa unaweza kupata connections kwa sababu kutakuwa kuna watu wa mashirika, kutakuwa kuna watu wa serikali, kutakuwa na wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza kwenye idea yako hata kama una idea. Kwa hiyo huo ndo umuhimu mkubwa wa kuwaleta wadau wote wa maendeleo. Tiketi zetu zinapatikana katika vituo vifuatavyo. Zinapatikana pale Iringa Sunset Hotel, zinapatikana pale Jess Liquor Store, lakini pia zinapatikana pale Ibon FM.
Tukutane, tufahamiane, tujenge mahusiano, tubadilishane fursa, lakini pia hata unaweza kujifunza vitu viwili vitatu kutoka kwa wengine ukikutana nao. Lakini lengo kubwa hasa ni kufurahi kwa pamoja, tuburudike. Kwa nawakaribisha sana, na siku hiyo tumeandalia red carpet. Tunatamani at least vaa vizuri, upendeza, nguo ambayo unahisi ukipiga picha kwenye kamera itatoka vizuri. Lakini pia tuna mziki mzuri kabisa ambao haukeri, mziki fulani ambao utafurahisha, utaukonga moyo wako. Lakini pia kuna vyakula vizuri sana. Sunset Hotel Iringa imejipanga kabisa vizuri kuhakikisha siku hiyo unakula, unashiba na unaongea, sauti inatoka vizuri. Unajua wakati unajua ukiwa unaongea na una njaa afu hujala chakula kizuri unakuwa una furaha. Lakini tunaamini Sunset wametuandalia vitu vizuri sana. Kwa karibuni sana, na nasisitiza pia, natamani kila mmoja awe ni part ya tukio hili kubwa sana kuwahi kutokea mkoa wa Iringa. Na kama tulivyotangulia kusema, viongozi wetu tunawashukuru sana, wametusupport, wameonyesha kwamba wanajali initiative ambazo zinatokea kwenye mkoa wetu. Na kama hivi mkuu wa wilaya atakuwepo na aishasema kabisa, na viongozi mbalimbali watakuwepo, mashirika ya umma na serikali yatakuwepo, ya nje na ndani ya Tanzania yatakuwepo, lakini pia taasisi zingine zitakuwepo pia. Kwa hiyo nadhani kama ni kijana unaelewa unachotaka kwenye maisha yako, nadhani hii event inakuhusu sana. Ni sehemu ambayo ni muhimu ya wewe kuja kukutana na watu ambao huwezi jua watakusaidia nini kwenye maisha yako. Lakini kwenye tukio la usafi kama alivyosema ndugu yangu, tunatamani kweli jamii ije ijitokeze siku tarehe 26 pale mnara wa saa pale Posta saa 1 asubuhi tutakuwa tuna matembezi ya hiari kabisa. Tusafishe mji wetu. Mji wetu unasifika kwa usafi. Tunatamani tuendelee uendelee kuwa msafi zaidi, ushike namba 1 kila mwaka. Kwa tuje hapa tusapoti viongozi wetu, wanajitahidi sana katika kutunza mazingira, na miundombinu ipo vizuri tu, vifaa vipo, utavikuta pale. Unachotakiwa kufanya tu ni wewe kuja na nguvu ya kusafisha mazingira. Hakuna kuchangia, ni bure kabisa, ni matembezi ambayo ni ya hiari. Tunatamani tu jamii iwe part ya matembezi haya. Na kitu kikubwa sana nadhani tarehe 25 kama alivyosema wenzangu, unajua wakati tunafanya mambo yote haya tukumbuke tuna familia zetu zina mahitaji, zina uhitaji, zinatamani kupata upendo kutoka kwetu, na namna pekee ya kuonesha upendo ni kwa vitendo, ni kwa vitendo. Upendo unaonyeshwa kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ni kama hivi kwenda kutoa michango yetu. Tuna mahitaji nyumbani pale, tuna watoto wako pale, kuna mahitaji ambayo wanayahitaji na tumeshaainisha. Na ukipitia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kwa jina AfroRoots utakuta pale kuna maelekezo. Lakini tu tunachoomba kama AfroRoots, jamii kweli iguswe, tuchangie. Na tarehe 25 tunatamani wote kwa pamoja twende pale Nyumba Ali, lakini pia twende hospitali ya Frelimo kwenye wodi ya wazazi kutoa at least kile kitu ambacho tulikuwa tumeguswa. Hakuna mchango mdogo, chochote kile ambacho utahisi umeguswa, umebarikiwa, tafadhali changia. And then tutaenda kutawapa hao at least na wenyewe wajue kuna watu ambao wanawathamini na wanawapenda. Na kwa sababu ni mkoa wetu, tunatamani kila mmoja awe sehemu ya matukio haya. Na tumefanya hivyo kwa nini? Kwa sababu hatukutamani tuwe na event tu ambayo ni ya siku moja, tule tuburudike and then tumalizie kutokea hapo. Tunatamani pia event, tukio hili liguse mazingira, liguse familia zenye uhitaji. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni.
Nizungumzie katika siku yenyewe ya eventi. Ni muhimu sana kwa sababu hii ni eventi ambayo inawakutanisha wafanyabiashara na wadau mbalimbali kwenye industry ya biashara. So Ningependa au tungependa kuona kwamba kila mtu alau aje whether na business card au kipeperushi, kwa sababu ni muhimu unapokuja ku network, unapokuja kufahamiana na watu atahitaji kubaki na alama ambayo itamkumbusha kwamba alikutana na wewe katika usiku wa The Night of Networking. Kwa hiyo tunasisitiza sana wote ambao mtafanikiwa kufika katika event ya The Night of Networking kuhakikisha kwamba mnakuja na business card au vipeperushi vyenu ili kuweza kushare taarifa zenu na wadau wengine hapa Iringa. Kwa hiyo pia unaweza ukatupigia simu kupitia simu namba 0689 56 23 13. Tarudia tena hiyo namba 0689 56 23 13 au 0765 03 31 55. Tarudia tena 0765 03 31 55. Karibuni sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadau ambao tumeshirikiana katika kukamilisha hii event yetu, kwa sababu kama mnavyoelewa kitu chochote kinaenda na watu. Kwa hiyo nitatumia fursa hii kuwashukuru kabisa wadhamini wetu wakubwa ambao ni Ebony FM, wameweza kutudhamini. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru Iringa Sunset Hotel kwa udhamini wao. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru Witness Deco kwa udhamini wao pia. Lakini niwashukuru pia Fair Agro kwa namna ambavyo wameendelea kutushika mkono. Lakini pia wadau wengine kama BLS na Batera, lakini na Focus Digital kwa namna ambavyo wameendelea kutushika mkono. Lakini pia nitawashukuru Vibe on Vibes kwa kutushika mkono. Lakini pia nitawashukuru MV Bright kwa namna ambavyo wameendelea kutushika mkono. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana wadau wa maendeleo hapa Iringa. Asante. Blaza place.
Yule mbabaji ulivyotaja MV Bright.
Alafu Mpofela umewasahau ujue. Alafu wewe sasa unatakiwa.
Sijaiona humo.